As a CR7 fan tumeumia kwa sababu tunafahamu hakuna tena fainali. Yeah, hakuna tena fainali kwa sababu fainali Messi mwenyewe alikuwa anatamani akutane na Spain. Yaani Messi mwenyewe alikuwa anataka akutane na Spain ili ikienda Spain imeenda kwake, ikienda Argentina imeenda kwake. So kinachosubiriwa hapa ni friendly match kati ya Argentina na Spain. Yeah bro, kwa sababu come on man, yaani maumivu yakizidi unashindwa hata kuongea. Bro, uko na Neves, uko na Vitinha, uko na Silva, uko na Rafa, uko na Bruno Fernandes bro. Hao wote imagine Vitinha, Neves wamechukua UEFA. UEFA wamechukua mara mbili mfululizo, manake ni wachezaji ambao wako kwenye form. What's your problem bro? Tatizo lako ni nini? Yaani man, okay. Tuseme labda hawakupi pasi, hawakupi pasi, wanakukazia. Chapa makofi, ita Bruno, kwa nini hauweki pasi? Tia makofi. Tunaona Messi akienda kukojoa, hawa wachezaji hawa kama wakina Fernandes, Enzo na wenzake wakaingia kwenye pichi before yeye hajaingia kwenye pichi, makofi. Unashindwa nini wewe bro? Unashindwa nini? Kwamba okay, inatakiwa twende mbele, tatizo ni hawanipi pasi. Wakupe pasi, ita Bruno, tia mambata. Kocha hana cha kukufanya CR7. Tunateseka, yani tunateseka kinoma. Imagine okay, tuseme game ya jana Argentina kabebwa mechi zilizopita, everybody knows. Sasa game kama ya jana England anaongoza tayari moja, goli zote mbili za Argentina za mwisho hakukuwa na goli ya papatu papatu pale, yani no excuse, no excuse, hakukuwa na excuse yoyote ya kusema Argentina wameshinda kwa makando kando. Sasa Spain wote wale wanamuidolize Messi, yani Spain wote wale ni watoto wa Messi. Kwa hiyo Messi anaenda kucheza na madogo janja wake mule. Nini kinatokea hapa? Na anaweza akamwachia abebe Lamine ili kuweka gepu la kufanania namba na Mbappe au kwanza kuwasogelea sogelea wenzake, kwa sababu Lamine akichukua kombe la dunia tayari hiyo ni gap la flexing kwa kina Vini na wenzake. Bro, unatukosea mzee, unatukosea maniga.
Sisi tunachili na wakamaria, ukisikia boom imeingia, hiyo keka limetiki imeingia, ukichele.